Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika uji wa dawa ama ujiwamchele. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji maji takriban vikombe viwili vikubwa. Unaweza kutumia kikombe kimoja kama utapunguza vipimo. Na kwa upande wa unga wa mchele tutatumia vijiko vitatu vikubwa kama ninavyoweka mimi hapo. Koroga vizuri, na unga wangu wa leo ni huo hapo. Unaweza kuangalia tu madukani wanauza, ama kwa vitu vya kiasili bado madukani wanauza hivyo hivyo. Uangalie rice flour, na kama hakuna unaweza kujitengezea nyumbani, na hiyo ni video ya siku nyingine. Utakoroga vizuri, hakikisha usiachilie mkono, na hapo moto wako uwe mdogo mdogo. Yaani unaweka kama hujawasha. Unaweka na nusu kijiko cha chai cha dawa ya pilau ama garam masala hiyo, alafu unaongeza na pilipili manga kwa juu ili iweze kutokea, manake pale kwa garam masala yangu haiko stronger. Kwa hivyo utawasha jiko lako ama gasi yako, pika kwa moto mdogo mdogo, wacha itokote, usizubae kabisa. Ukizubaa manake utashika chini. Na kwa upande wa hizi spices, kama maybe unaona kuna nyingine hupendi ama hii unapenda, unaweza tu kuweka pilipili manga, ukaweka na abdalasini na iliki, muhimu sana na iliki kwa sababu ya harufu. Utaacha uji wako utokote takriban dakika 5 hivi. Alafu sasa huu uji huwa hauwekwi sukari, lakini kama unataka kasukari kambali unaweza kuweka, lakini huwa hauwekwi sukari. Kwa hivyo ukipenda sukari weka. Ukiona uji wako umeanza kuwa mzito, itabidi uongeze maji. Naongeza maji kama nusu kikombe ama kikombe kizima, lakini chunga sana uji wako usiwe churu, yani usiwe maji maji sana. Kwa hivyo kwa hii recipe yetu ya leo niliongeza maji nusu kikombe. Kiufupi nimetumia maji vikombe viwili na nusu. Utakoroga vizuri, alafu utaacha sasa uji wako upikike, yani utokote. Muhimu tu uwe around. Mimi nimefinika ili uweze kutokota kwa haraka, lakini hairuhusiwi ama haustahili kufinika, maanake ukifinika unaweza kufura ukamwagika. Hapo kama unaona spices haikuingia vizuri, unaweza koroga kando kwenye maji kidogo kama kijiko kimoja, alafu ukaweka. Huu uji ni mzuri sana kwa Ramadhan, yani unafungua tumbo. Yani ni uji mzuri tu, kama haujawahi kutengeneza utengeneze, alafu utaniambia. Na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali nakuomba usubscribe, ulike, comment na kushare. Ukishare unanisaidia sana. Sawa kipenzi? Kwa hivyo utaendelea kukoroga uji wako mpaka uone yani umeiva vizuri. Na utaujuaje umeiva? Kwa mara ya kwanza pale tumetumia dakika 5, na hizi za mara ya pili unaweza kuongeza dakika 5 pia. Kiufupi tutatumia dakika 10 na labda 12. Na uji wetu uko tayari. Ni mzuri sana ukiunywa ukiwa moto moto. Thank you so much for watching. Bye bye.